Nchini wanatarajia kujitokeza kwa shughuli ya kufanyiwa mahojiano kuhusiana na mpango wa serikali wa Nyota unaolenga kuwanufaisha kwa fedha za kufanya biashara. Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime ametoa wito kwa vijana kuchukua ama kuchukulia kwa umakini mpango huu ili kujiinua na kujinufaisha kimaisha. Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, Mwadime vilevile amesisitiza ama amewataka vijana kujihusisha na upanzi wa miche ya miti mbalimbali kuafikia azimio la Rais William Ruto la kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Taita Taveta is semi-arid na ni lazima tutaibadilisha. Yale maono ambayo rais wetu ako nayo ya kupanda 15 billion trees by 2032, lazima tutafikia lengo hilo, lakini tutaweza kuwafikia tu if we are serious, kila wakati kuja hapa nyumbani na kupanda miti, tuweze kubadilisha mazingira yetu. Tumekuwa na ukavu kwa muda mrefu wa kutosha. Tunajua kuna sehemu hapa hapa Taita ambazo zilibadilishwa na viongozi ambao walikuwa hapa kama miaka 60 iliyopita. Kama mnavyojua, mfano mzuri ni Mwambirwa Forest. Pale kulikuwa ni kiangazi tupu, lakini kwa sababu viongozi wakati huo waliweka maanane kupanda miti, wakati huu ile forest imekuwa ni water catchment area, hata university yetu inapata maji kwa sababu ya uongozi huo. Tuko na ule mpango wa Nyota ambao tumeuanzisha. Mpango wa Nyota ni kusaidia vijana wetu waweze kujiandika hao wenyewe. We want to change the mentality that is there. Tuwafanye wawe as enterprising, yani wafanye biashara kamili iwezekanavyo, kwa sababu hii ni culture. Tunajua kwamba kuna wengine hata hapa Kenya kwa sehemu zingine wameweka hiyo culture ya biashara. Ni kitu kidogo, lakini anakigeuza kinakuwa ni biashara. Ni hivyo hivyo tunataka kuomba watoto wetu waeke biashara mstari wa mbele.